HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media. Hii hapa ni Umoja wa Wakimbizi Cup daraja la pili, na wanakuja kuingia kusakata kabumbu dakika 90 za mchezo. Leo tunakuja kushuhudia mechi ya kibabe kati ya TP Mazembe dhidi ya Umoja B25, vijana ambao wamejichua vizuri na jezi nyeupe ni TP Mazembe ambao wanakuwa na jezi yao hawabadilishi, wakiwa ugenini ni nyeupe na wakiwa nyumbani wanakuwa wanavaa jezi ya nyeusi, na hii jezi ambayo unaiona ambayo inaendana na wachezaji na waamuzi. John Ver, jezi ya John. Hii hapa ni jezi ya wachezaji wa M25 na tayari wameanza hatua ya kwanza kuweka upendo na amani ndani ya mchezo. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G ambaye nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Asku, uwanja wa Ottawa. Lakini kuna tofauti kidogo hapa, jezi ya wachezaji na vibendera, meza za jezi zinakuwa zinaendana hizi. Subiri tuone watafanyeje waamuzi bana. Baki hapo ushuhudie dakika 90 kati ya timu hizi ambazo zinakuja kuchuana kwa siku ya leo, timu pinzani, timu ambazo zinakuwa na upinzani mkubwa hapa kambini Nyarugusu. TP Mazembe, ukizungumzia TP Mazembe ni timu ambayo inakuwa inafanya vizuri daraja la pili. Vile vile ukizungumzia Ujana ni timu ambayo imepanda ya viwango vikuu. Kwa hiyo subiri tuweze kuona dakika 90 tuamulie nani atakuwa mshindi kati ya timu zote mbili ambazo tunakuja kushuhudia hapa kwenye uwanja wa Asku. Bana, mimi ni J4D, mtu mmoja mashine ya kazi. Karibu mpenzi mtazamaji, kipenga cha moto cha kuamua dakika 45 za kwanza za mchezo kimeshalia. Cheza ndivyo sivyo, hatari katika lango la cheza vizuri kule TP Mazembe, faida kwao, njia za kupenya, pandisha mahali vizuri, kipa yuko makini, utulivu mkubwa anakuwa nao kipa huyu wa Ujana. Cheza vizuri, safirisha mali, cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi, pandisha vizuri mali, taza njia za kupita kule, safirisha vizuri, ndivyo sivyo, poteza mali, faida kwao TP Mazembe. Cheza uzi nambari 10, poteza mali, bado mali naishi, safirisha vizuri kumtafuta na mchezaji nambari 10, cheza kisigino, anacheza ndivyo sivyo, poteza mali, piga chenga kwanza, imekubali mdhadhi, njia za kupenya, safirisha mali vizuri, bado mali naishi, cheza ndivyo sivyo, poteza mali, rudisha katikati, safirisha mali, hatari, mshike mshike, faida kwao Ujanja na kabombo, mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Goalkeeper tayari shakuwepo, ameanza fupi, mwamuzi kabombo imerudishwa nyuma kwa goalkeeper. Cheza vizuri, mali imefika, safirisha kabombo, imefika, safirisha vizuri, mahali hatari kule, cheza ndivyo sivyo, kipa wa kwanza kufika, piga vizuri katikati ya uwanja, amekataa kwa kichwa, cheza faida kwa Ujanja, cheza ndivyo sivyo, poteza mali hatari katika lango la Ujanja, toa pesi ndefu sana kule, beki kisikizito amekataa, safirisha mali, kabumbu imetoka nje, njia za kupenya zile bado inaishi, njia za kupenya inakuwa ni ngumu zaidi. Rusha mali haraka haraka kule, mali imezama nje.
Kama umeanza nyuma huku. Cheza mali. Namba Dob, nambari 5, pandisha mali vizuri. Mali imefika, njeza kupenya kule, mshike mshike, piga chenga, imekubali. Toa pesi zahabu, fika safirisha pesi kijiko, peki amekataa mali ile. Cheza faida, pandisha ndefu sana kule, faida kwa Ujana, cheza ndivyo sivyo, poteza mali. Pandisha mali, kataa kwa kichwa. Katikati ya uwanja, pandisha vizuri, ameanza nyuma kwa goalkeeper. Toa pesi nzuri kwa Keduni, beki huyu. Cheza vizuri mali ile. Tia kaumu tukimbizane brother. Kutana na beki Kizito, tikisa maji imezama nje. Safirisha vizuri kabombo, kataa. Katikati ya uwanja, faida kwa VVM, cheza kabombo. Mali imefika, cheza ndivyo sivyo, kutana na beki Kizito. Mali imezama nje. Cheza vizuri. Anakwenda haraka haraka kucheza kabombo ile. Cheza vizuri. Safirisha. Piga chenga, imekubali. Mcheza kupenya sasa Jabru. Oh, goal! Anaweka kati. Mchezaji uzi nambari 7 mgongoni. Tayari nyavu zimetikisika. TP Mazembe wamekubali. VVM bado wana furaha kubwa baada ya kutikisa nyavu. Ni Gaston Ramadhani ameanza kuitikisa nyavu ya TP Mazembe. Ni kazi kubwa aliyofanya dakika za mwanzoni, dakika 10 za mchezo ametikisa nyavu na kutangulia na timu yake kwa ushindi wa bao 1. Rudisha nyuma katikati, cheza ndivyo sivyo, bado mali naye ameanza nyuma kule kwa goalkeeper. Cheza vizuri John. Njia za kupenya. Anaangalia kiasi gani kupeleka kati kabombo. Cheza ndivyo sivyo, hatari, mshike mshike kule, hatari katika lango la Ujana. Bado mali inaishi. Cheza vizuri. Kabombo nzuri, cheza hapo, cheza kupenya, piga chali sako chini. Mali imezama nje. Ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Ujana. Nja. Golikipa Asmani anakuwa hana papara. Cheza vizuri haraka haraka, poteza mahali, faida kwa TP Mazembe, hatari kule katika lango la Ujana, lakini mlinda mlango yuko vizuri. Kataa kabombo ile na kusukuma mbele. Cheza ndivyo sivyo. Cheza ndivyo sivyo, ameanza nyuma kule. Faida kwa VVM. Kumradhi, Ujana. Cheza ndivyo sivyo, yule bwana magoli touch mali imezama nje, inakuwa ni ya kurushwa. Ameanza haraka. Cheza vizuri. TP Mazembe faida kwao. Njia za kupenya.
Usiogope mtu kale, bichora bora waliki obe. Bora.
Mazambi faida kwa timu ya VVM.
Pandisha mali kule, tikisa kwa kichwa. Mali imezama nje. Ni kona ya kwanza ya mchezo wanaipata timu ya Ujanja. Wanakuja na ujanja mkubwa sana mpaka mashambulizi yanakuwa ni mazito kwenye timu yao. Kipenga cha moto kinalia, pandisha mali vizuri, mali imezama nje. Cheza vizuri, hatari. Uzi nambari 7 anatamba na mali. Pandisha pesi ya dhahabu, inakuwa ndivyo. Cheza vizuri, njia za kupenya kule, kwa kwanza kipa kufika kwenye mali. Safirisha mali vizuri kule kutafuta nambari 9, kutana na Kizito uzi nambari 5 Hanzaroni. Nzuri karudisha kwa nambari 11. Batiza kabombo ile, kataa kichwa Rastaman. Ndivyo sivyo, foul. Ni free kick faida kwa timu ya Ujanja. Offside. Tayari ameshaweka tuta mwamuzi wakati Pilato wa mchezo anamwambia brother, hii hapo ni offside, ni mazambi ambayo siwezi kufumbia macho. Faida kwa hatari katika lango la TP Mazembe.
Mpatie hapo wenzako sasa.
Karudisha nyuma zaidi huku. Tena ndivyo sivyo, pandisha kabombo ile, Rastaman amekataa kabombo na kubutua kutoka sehemu hatari.
Kamina baba, piga matenga babo. Nola toto yono. Dula. Dula. To abi loto ato ao loto.
Ni free kick wanaipata TP Mazembe. Cheza vizuri, butua mali ile, njia za kupenya hatari katika lango la Ujanja. Bado mali naishi, mshike mshike, cheza vizuri. Mali imekwenda ndivyo sivyo.
Onjakela bere ba ni ya eh.
Cheza ndivyo sivyo, mazambi. Lakini mwamuzi anasema ni goal kick.
Eto shaka bila iki bampela ifa play ya bila. Nda ah yo ya bila shikala o ya bila longe pelo so wan ni wa shikala o ya bila mpela lo.
Londa toto baye olayo bo ewe.
Sawa, ta ole shi.
Bate doctor baba.
Mia bila. Ala kwa ngana bila.
Cheza vizuri, pandisha mali. Akiuzi nambari 5. Mara 10 kumradhi, piga chenga nzuri kule baba katikati ya uwanja kwa mali imerudi kati kwake mchezaji uzi nambari 5, rudisha kutoa pesi ya dhahabu. Mali imefika tayari katika lango la Ujanja, cheza ndivyo sivyo, batiza mali, bado mali akataa na kwenda chini. Mwamuzi anaambia brother, zinduka twende, jaribu! Goal! Goal nzuri sana. Nafasi nzuri ameipata Shukuru na ametendea haki, amebutua vizuri Shukuru. Baada ya mshike mshike imeonekana anaamua kusawazisha bao 1-1 timu zote mbili.
Walitangulia Ujana kwa msumari mzito aliyecheza Gaston, lakini Shukuru akasema brother, siwezi nikakuachia hivi. Anatikisa nyavu, nyavu zote mbili zimetikisika, ni 1-1, mzani sawa. Turudi kati, rudisha kati haraka haraka, njia za kupenya, mali bado naishi, piga chenga imekubali, cheza ndivyo sivyo, bado mshike mshike katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Anzoroni poteza mali, cheza vizuri, pesa ya dhahabu, wa kwanza kufika ni goalkeeper Asman. Cheza ndivyo sivyo, njia za kupenya, cheza vizuri, tuliza kifua, hakuna mtu. Safirisha kabumbu, mali imezama nje. Cheza vizuri, njia za kupenya, tafuta, piga chenga kule, imekataa, poteza mali. TP Mazembe na kabumbu, tafuta uzi nambari 10, safirisha kabumbu vizuri, mali imefika. Kile kibwana toa pesa ya dhahabu, kuna mtu, golikipa tayari ameshafika na kuchezea kabumbu. Safirisha vizuri kabumbu, Jean atikisa kwa kichwa, cheza ndivyo sivyo, Jean tizama madhambi, ni free kick faida kwa timu ya Ujanja. Cheza vizuri, free kick pandisha kule, hatari katika lango la TP Mazembe, kataa vizuri guzi Makambe, uzi namba 4, kataka bombo ile. Njia kupenya, pandisha vizuri, pesa ya dhahabu imefika kumtafuta mchezaji uzi nambari 5 Hamos, tafuta njia za kupenya, poteza mali, bado kwake nahodha. Nahodha pandisha vizuri kule, kataa kwa kichwa, bado mali inaishi kwa nahodha. Nahodha anzisha ndogo huku, kuna mtu inakuwa ni goal kick. Mazambi, mwamuzi anaomba kabumbu, sio penalty, ni free kick, ipo nje ya box.
Kapunguze ka green kidogo, green iko sasa iko mingi. Ka green iko sasa.
Angalia tena nani mchezaji yupo nje,
Dogo, peleka.
cheza vizuri, ni kona nyuma ya kabumbu, amesimama Jean Butua, napenda kumuita hivyo kwa sababu akiachia shuti inafika Jean Butua. Kipenga cha moto kinamruhusu Jean Butua aweze kubutua, pandisha mali vizuri, hatari kule, goal kick.
Peleka dogo.
Kabumbu ya kwanza nyuma huku kwa mlinda mlango, cheza vizuri haraka haraka kwake Anzuruni, uzi nambari 5. Anzuruni kutana na Hamisi, katoa pesi imefika, cheza vizuri Kashindi, rudisha nyuma, cheza ndivyo sivyo, chomesha mahindi Wilonj bado anaishi na mali, zungusha mtu, mali imekataa kupita. Wilonj akarudisha mali kwake Kashindi. Kashindi anaangalia anze na nani? Kashindi toa pesi katikati, kuna mtu lakini tayari Jackson toa pesi nzuri. Jackson Kwake Alex, mali imezama nje baada ya kubatiza mtu. Anakwenda Hamis Bodwe. Aochi kwenda kurusha kabumbu. Aochi rusha katikati kumtafuta Yambe. Yambe pandisha mali kule golini, hatari. Mali imetembea sana, lakini tayari golikipa Asmani ameshakuwepo na kucheza na ball. Pandisha mali vizuri, fika wa kwanza Aochi poteza mali, cheza vizuri, sukuma mali imefika, cheza ndivyo sivyo. Kashindi kapoteza mali, toa vizuri, mali imefika, mali imezama nje kubutua mtu, anakwenda haraka haraka kurusha Hamis. Mwamuzi anasema kuwa brother Thea kwenu, cheza vizuri, rudisha kabumbu. Amerusha vibaya, amerusha kimakosa. Wafaransa wanasema ni marjete. Si cheza vizuri, rudisha kwake Aochi. Aochi pandisha vizuri katikati ya uwanja na ni ngumu njia za kupenya, mali imefika kwa mtaalamu Hamis. Hamis anazungusha mtu, Hamisi, mali imezama nje, bado anaishi nayo Hamis. Hatari Hamisi, cheza ndivyo sivyo. Hamisi amechezana na madhambi, mtu yupo chini,
Ule rafiki yake iko na mimi nyendo matongo hata kibumbio. Akibodana kwa jitahidi mbio kidogo. Ya mimi. Hata kimbio kyake kinakuwa kama kile kile cha mimi.
ni free kick, bado yupo chini. Kipenga cha moto kinalia kuashiria tuendelee na kabumbu. Wanasema ilikuwa kipenga cha kuita madaktari. Inaonekana mchezaji hataweza kuendelea na kabumbu. Free kick, bado matibabu yanaendelea. Inaonekana timu ya Ujanja B25 B25 wanakuwa hawana daktari.
Amori! Amori! Atoke nje, atoke nje. Yuko nje.
Ameshatoka nje mchezaji.
Mchezaji washakuwa mimi kamili.
Kadi ya njano, kadi ya njano anapigwa Hamis baada ya kuchezeana madhambi. Mwamuzi wakati Pilato wa mchezo Amuri ameamua kumhukumu na kumpa kadi ya njano ya kwanza imeonekana, na amepata TP Mazembe baada ya kuchezewa madhambi. Hatari, Hamis tikisa kwa kichwa, cheza kule ndivyo sivyo. Free kick, mchezo wa madhambi. Gedeon yamaza haraka haraka. Mwamuzi anasema tuliza ball brother. Aiyobi pressure kubwa sana, inaomba ni akili na kutulia. Jean nyuma ya kabumbu anamwachia Aochi. Aochi pandisha vizuri, mali imefika, lakini mtu anakuwa amechelewa. Idi hesabu zake na kabumbu zimekuwa tofauti, kabumbu imetembea zaidi yake. Laiti angekuwa na miguu ya mbwa, mali ile angeinatha na kuinathua kwenye miguu yake na kuagiza salamu za rambirambi kwenye nyavu, lakini Idi imekuwa ni ngumu kwake. Mali imeanza nyuma, mita 6, pandisha mali katikati ya uwanja, sambaza upendo, imekataa kwa kichwa kizuri kwake Jean. Cheza ndivyo sivyo, anaangalia cheza kwanza, cheza vizuri, pesa adhabu kwake Rasta Maana ametikisa kwa kichwa, angalia cheza kupenya. Yaani unakuja kule kuletea copyright tu hapo na fry. Wazungu wanakuwa na akili mbovu, anatakuja kusema mechi ni ya kwake, tumeimbia muziki. Huo tu muziki tu tukanyang'anywa mechi. Cheza vizuri, Njia za kupenya butua mali Mateso, mali imezama nje. Ni kabumbu ya kurushwa, anakwenda Bilewe. Rusha haraka haraka mali, kutana na Mateso, anahukumu my brother, mimi nateseka kwa ajili ya timu yangu. Mali imezama nje, anakwenda Idi kurusha kabumbu hile. Uzi nambari 13 mgongoni, mlinzi wa mkono wa kulia wa timu ya TP Mazembe. Baada ya nahodha kupata matibabu, Wilonja anaingia uwanjani. Wilonja mchezaji ambaye alichezewa madhambi na Hamisi na kadi ya njano ikaonekana, anaingia lakini mguu anachechemea, tuzani kama ataendelea na ball, na akiendelea akimaliza dakika 90 ataenda kuugulia maumivu. Wanaongea nahodha Wilonja na Dieudonne, uzi nambari 10. Cheza vizuri, njia za kupenya kule, kataka bombo ile kubatiza na kutoka nje. Wanakwenda kurusha haraka haraka TP Mazembe ambao wako mbele, wanatangulia rusha, lakini kibendera line tu anamwambia brother, rudisha kabumbu nyuma.
Roma ngana ose.
Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Naanza haraka haraka, cheza vizuri Jean, njia za kupenya, batiza mali imezama nje. Rusha haraka haraka, dakika 45 za mchezo zimekatika. Cheza ndefu kule, tayari mali ngumu imeshakuwepo. Dakika 45 za mchezo zimekatika na wanaongeza dakika 2 za kufidia dakika ambazo zilipotea kipindi cha kwanza. Dakika 2 zinapandishwa. Cheza vizuri, hatari. Dennis sukuma salamu za rambirambi, peleka salamu kule, batiza mali. Yeah, inakuwa ni ngumu sana, mali imezama nje. Bilewene anacheza ndivyo sivyo, mali ngumu, ameanza nyuma kule, ameanza kwake Makiambe, Makiambe safirisha mali vizuri, imefika kwake Edi. Idi anakwenda na kabumbu, bado anaishi. Idi anaangalia njia za kupenya, sambaza upendo unafika kwake Dieudonne. Cheza ndivyo sivyo, sio Dieudonne bwana yule yule. Zungusha watu wazungu saba, rudisha katikati Jackson. Jackson poteza mali. Okay, Bile kurudia kumtafuta kwake Gedeon. Gedeon safirisha mali vizuri, lakini kutana kisiki kizito. Mali inakuwa ni ngumu, cheza ndivyo sivyo. Bado anazungusha Aochi, batiza mtu, mali imezama nje. Deni amekutana na mtihani. Cheza haraka haraka, imefika kwake Denis. Denis Albino, cheza vizuri, sambaza pendo katikati, njia za kupenya kule Gaston. Gaston sambaza watu kule, kutana kisiki kizito, cheza ndivyo sivyo, chezea madhambi Jean amechezea madhambi na inakuwa ni free kick faida kwa TP Mazembe. Nyuma ya kabumbu iko Ochi anakuwa anapiga mali ile. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika bana. Hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G. Matokeo ni Umoja Ujanja B25 1 na TP Mazembe 2, na tukutane kipindi cha pili kuweza kushuhudia nani atatoka mshindi na anatoka na pointi tatu za mahana kwenye uwanja huu wa Asku. Bwana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Ulikuwa na J4G, bila kumsahau mpenzi kamera liko na CD Pro. Hatari katika lango la TP Mazembe, tafuta njia za kupenya, pandisha, cheza ndivyo sivyo,
Kamera huku jamani, tokeni.
cheza ndivyo sivyo, pandisha kabombo kule, Mshike mshike kwake nahodha Dieudonné. Kutana kisiki zito Dieudonné. Bado anafaidi mali. Batiza mtu, mali imezama nje, ni kona. Anasema kuwa amechezewa madhambi. Dieudonné amecheza madhambi nahodha huyu wa pili. Baada ya Jackson kwenda nje. Cheza vizuri Kani Boy. Pesa imefika ya dhahabu kwake Mauridi. Mauridi karudisha nyuma kwake Kani Boy. Kani Boy. Kani Boy na ball. Safirisha pesi kijiko. Mateso amehukumu mali. Anambia brother ipiti hapa. Rastaman Makiambe kumtafuta Mateso. Mateso tafuta cheza kumkaanga Duni. Duni ametembea na mali. Pandisha kabumbu bado inakataliwa huko. Mauridi batiza kabumbu ile. Mali imezama nje. Kani Boy haraka haraka anachukua kabumbu. Kani Boy haelewi. Mauridi, mwamuzi anaitwa. Kibendera line 1 anamwambia Amuri ni kwamba ni free kick. Anakwenda Wilonja nahodha kupiga free kick. Uzi nambari 4. Wilonja pandisha kabumbu ile. Hatari, mshike mshike kwenye goli. Lakini inakuwa haina madhara yote ile. Tayari ameshafika. Alex cheza katikati ya uwanja. Sambaza kabumbu kwake Zipepe. Fredina. Fredina safirisha kule, kabumbu imefika kwa nahodha. Dieudonné anakosa nafasi nzuri. Hesabu zake nzuri lakini matunda mabaya. Nafasi nzuri mbili ya sahani yeye na golikipa kumalizia inakuwa ni ngumu kwake nahodha Dieudonné Zipepe. Pandisha mali imefika. Mateso anahukumu watu. Mateso anawapa tabu washambulizi wa timu ya Ujanja. Pandisha mali vizuri. Rastaman kitikisa kinakuwa ni ngumu kupenya. Batiza mali ile. Cheza vizuri Kani Boy. Rudisha mali Fredina. Fredina safirisha vizuri, hatari kule Hamisi. Hamisi kwake Dieudonné! Golikipa amesevu. Ni Asmani save. Cheza ndivyo sivyo. Nafasi nzuri anazipata mchezaji Dieudonné na odha msaidizi na odha nambari 2 anashindwa kufunga. Dakika 90 za mchezo zimekatika na mwamuzi wakati ya Hamuri ameamua kuongeza dakika 4 za kufidia dakika ambazo zilipotea ndani ya dakika 90 za mchezo. Marudio ya katikati, cheza ndivyo sivyo. Dakika 4 zimepandishwa kwenye ubao. Cheza vizuri, hatari, cheza ndivyo sivyo. Piga vizuri kule, golikipa yupo. Save. Cheza haraka haraka kumali. Ameanza huku Zipepe kwake nahodha, safirisha vizuri kwake Alex. Alex kwake Ferdinand. Ferdinand apandisha vizuri, amecheza ndivyo sivyo. Jean na kupoteza mali. Cheza katikati, tamba na mali vizuri, sambaza upendo, kutana na kwake na Zipepe. Cheza vizuri Mateso, Zipepe amecheza madhambi, mali imeanza haraka haraka. Dennis ameambiwa na mwalimu Pilato wa mchezo, anaambia kwa brother, tuliza kabumbu na kuja kuelimisha, hautaki pressure, tuliza pressure. Cheza vizuri Mauridi, pandisha vizuri kabumbu, cheza kule, amekataa Mateso, anawapa tabu. Cheza vizuri Dieudonné, Safirisha mali imefika kwa Alex. Alex toa pesi kule, lakini tayari ni offside. Cheza haraka haraka, mali katikati ya uwanja, hali sio shwari. Cheza vizuri, faida kwa TP Mazembe. Safirisha mali, cheza vizuri. Fredina anatama na mali katikati ya uwanja, anarudishia Zipepe. Zipepe anapoteza mali. Hoza kama Hoza amepoteza mali, cheza ndivyo sivyo, amezungushwa Hoza, mali inatembea. Jean Baptiste amebatiza mali ile, mali imefika, cheza kichwa kizuri, lakini wa kwanza kufika ni goalkeeper Asman. Asman amerudisha kule haraka haraka, njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Kabumbu inatembea kwenye chake, lakini kibendera line tu anasema kuwa tayari imeshaonja ardhi ya nje ya uwanja, na ni mpira wa kurushwa kabumbu, faida kwa timu ya TP Mazembe. Ni dakika za nyongezo, matokeo bado ni 2-1. Ujanja B25 bado wako nyuma na TP Mazembe bado anaongoza kwa misumari 2-1. Kipenga cha moto kinalia kwa shida tena kabumbu, rusha haraka haraka kwake Jean Baptiste. Jean Baptiste! Jean Baptiste mali na kuzama nje. Inakuwa ni goal kick. Goalkeeper Asmani anza haraka haraka kwa nyuma. Batiza mali Rastaman Makambe batiza mali, cheza ndivyo sivyo, Zipepe poteza mali katikati ya uwanja kwake Kani Boy. Kani Boy na kabumbu, toa pesi ya dhahabu Kani Boy, ingizo jipya. Njia za kupenya dakika zimekatika, tunabaki tunatarajia kipenga cha mwamuzi kuweza kusikia kinachoendelea ni kipi. Iko vizuri, kaanga mtu, njia za kupenya, Hamisi toa pesi ya dhahabu kwake Alex, mali imetembea zaidi, moja kwa moja ni goli kike. Ana kwanza nyuma kule haraka haraka Asman. Asman anawachia Kashindi. Andhuruni kasafirisha kule, cheza vizuri kwa kichwa Gaston, mali imezama nje, nikaomba kurushwa kwa faida ya timu ya TP Mazembe. Cheza ndivyo sivyo, pandisha mali vizuri, wa kwanza kufika ni Mateso anayepata tabu, mali imezama nje, ni ya kurusha faida kwa timu ya Ujanja B25. Pandisha, dakika 90 zimekatika, matokeo ni 2-1 na Ujanja B25 wanabaki wanalia, hawaamini kilichotokea baada ya TP Mazembe kuondoka na ushindi wa pointi 3 na bao 2 kwenye uwanja wa Asku. Bana, mimi ni J4G nikiwa na CD Pro. Asante kwa muda wako, tukutane kwa muda mwingine. Hii hapa ni Higuain Media na ilikuwa ni Umoja wa Wakimbizi Cup kutoka Mbili Nyarugusu. Chao chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.